Leo jamvi la darasa letu limetua katika ile hali ya upanzi wa mti na kuvuna pesa kwenye mti. Na pengine katika maisha yako ama katika hali yako ya kuishi ushawahi kusikia kuwa watu wanavuna pesa kwa mti. Na kama hujasikia jambo kama hilo, leo nataka tujadiliane, leo nataka tuangazie neno hilo katika video hii, na nakusihi ukae nami hadi mwisho wa darasa letu la leo ili upate kufahamu ni vipi waweza kuvuna pesa kwenye mti. Kwa hiyo nakukaribisha mwenzangu, nakukaribisha kwa chaneli yetu ya Ulinzi wa Mali, na kama wewe ni mgeni hapa tunajadiliana mambo ya ulinzi wa mali na mambo ya kifedha. Kwa hiyo kama hujakuwa mmoja wetu, chukua jukumu lako, subscribe, ujiunge nasi uweze kupata madarasa kujifunza kwa wakati unaofaa. Sasa kabla tujaangazia ni vipi mtu anaweza vuna pesa kwenye mti, kwanza nataka tuangalie ni mti unahitajika katika hali gani na ni nini inavutia pesa kuweza kuvunwa kwenye mti. Katika ile hali ya kujifunza kwa darasa la leo, nataka uwe na ile taswira ya wale ambao wanafaa wakupe pesa kama utakuwa na mti, na katika hali ile utakuwa unavuna kutoka kwa mti wako uliopanda. Kwa mfano ukiangalia wapishi, wapishi wanahitaji kuni na wanaweza pata kuni kutoka kwako. Kama utakuwa na mti wanaweza nunua kwako, na ukiwauzia utakuwa na vuna kutoka kwa mti wako. Ukiangalia mashule, mahospitali na mahali ambapo watu hufanya sherehe wanahitaji kuni. Sasa kuni itahitajika na kuni inaweza patikana tu kwenye mti. Ukiangalia seremala anahitaji mbao na mbao inaweza patikana kwa mti. Kwa hiyo seremala atakuwa ananunua mbao kutoka kwako na utakuwa unavuna kutoka kwa miti yako. Wale wajenzi wanaojenga, ukiangalia hata katika manyumba yenye watu wanajenga ya kisasa, ukiangalia paa peke yake unaweza pata bei ya pesa iliyotumika kujenga ile paa inatoshana na bei ya kununua gari. Inamaanisha hata nusu ya hiyo paa, bei ya hiyo paa itakuwa ni miti peke yake. Sasa inamaanisha wakati ambapo wajenzi wanajenga nyumba nyingi, kukiwa na hitaji ya nyumba, inamaanisha wale ambao wamepanda miti watakuwa wanafaidika, watakuwa wanavuna kutokana na ile kazi waliowezeka katika kupanda miti. Ukiangalia pia wale ambao wanachangia katika ulinzi wa mazingira ama kuhifadhi mazingira, wanahitaji watu kupanda miti, na ukifanya vile miti itakuwa inafanya mazingira inakuwa nzuri ya watu kuishi na magonjwa yanaweza pungua. Miti inavutia maji, miti inapunguza mmomonyoko wa udongo, na ikifanyika vile, hata ukiwa na shamba utakuwa unapata mavuno kwa njia inayofaa na utakuwa unapata pesa. Kuna pia ile hali ya kuhifadhi madawa ya kienyeji, na watu wakipanda miti ama watu wakihifadhi yale miti ya kiasili, yale ambayo yana madawa, kutakuwa na ile hali ya watu kuwa na afya njema, na kama kutakuwa na changamoto ya watu kukosa kupata dawa, itakuwa inasuluhisha na jambo la kuwa miti inapatikana ya madawa na inaweza watibu kwa wakati unaofaa. Kuna pia ile hali ya kupata chakula. Kuna miti ambayo yanapeana chakula kama miti ya maembe, miti ya avocado, machungwa na kadhalika. Unapata yakiwa yamepandwa, yatakuwa yanasaidia katika hali ya kuchangia katika kikapu cha chakula cha binadamu. Kwa hiyo mwenzangu, kwa vile tu nimeelezea tu kwa ufupi, najaribu kukuelezea kuwa ukiwa na shamba, ukiwa na ploti na una uwezo ule wa kupanda mti, utakuwa umejiongezea hali yako ya mapato. Tuseme umehitimu katika chuo kikuu, umehitimu katika darasa la 8 ama umehitimu katika shule ya upili. Sasa inafaa kama kwenyu kuna shamba ama una shamba, ulijaliwa kupewa shamba na wazazi wako ama umenunua, chukua jukumu lako la kupanda miti. Panda miti ukiwa na lengo la kuvuna katika miti hayo uliyopanda. Na kuvuna kule utakuwa unavuna pesa. Unafaa utafute hata ujuzi wa kutafuta yale miti ambayo yanaweza mea kwa haraka, hata kama ni miaka 2 ama 5, iwe imeiva na unaweza kuvuna, ama unaweza kuuza katika yale makampuni ambayo yanahitaji miti, kama kampuni ya kutengeneza chai, kampuni ya kutengeneza makaratasi ya pan paper. Utakuwa tu ni kama umewekeza. Ukiangalia wale ambao wamewekeza katika government bond, wenye wamewekeza katika bima, huwa wanawekeza katika kiwango cha muda fulani. Umechukua bima hata miaka 5, umechukua bima ya miaka 10. Na pia ukipanda mti, ukifanya uchunguzi wako utapata miti baada ya miaka 5 itakuwa imeiva na iko tayari kuuzwa na kuvuna. Na unapata biashara ya kupanda miti ni rahisi, huhitaji hata fedha nyingi za kupanda miti. Kazi yako tu ni kuweka pale miti. Ukishapanda ule mti, kazi yako ni kupalilia. Ikifika kiwango fulani sasa itakuwa tu inajiangalia yenyewe. Kitu najaribu kusema hapa, ukiwa uko na shamba hufai kuwa fukara. Panda miti, na miti unaweza panda miti aina mbalimbali. Unaweza panda miti ya kujenga, unaweza panda miti wa matunda, unaweza panda miti ambayo inapeana maua, dawa. Uwe katika ile harakati uko na rasilimali ambapo mahali popote tu kama kuna watu wanahitaji miti, wewe uko tayari kuwapatia. Kuna njia ingine pia unaweza tumia kama yale vikundi vya kijamii, kama chama, wale ambao wako katika hali ya mitaa huko, wanaweza amua pia waweke miche. Mnaweza weka miche ambao mnaweza uza hata kwa wale ambao wanahitaji kupanda miti na mnaweza pata faida kubwa sana. Sasa hili jambo la kupanda miti ni watu wengi wajagundua. Na ikiwa watu watakuwa wanaongezeka katika dunia, na mahitaji ya miti pia itaongezeka. Ni kama tu wale mtu ambaye anafanya kazi ya kinyozi, ama ambaye anafanya msusi, ama ambaye anauza chakula. Mradi kutokuwa na kuongezeka kwa watu, kutokuwa na ile tamaa na mahitaji ya hiyo bidhaa kupatikana. Sasa kitu najaribu kusema, biashara ya miti iko hapa hadi mwisho wa dunia, kwa sababu watu watakuwa wanataka kujenga, watu watakuwa wanataka kupika. Sasa kama hujafikiria biashara kama hii ya kupanda miti ama kuuza kuni ama kuuza makaa, ujue katika channel hii leo tumejaribu kufungua macho ya watu na watu wasione ni biashara ya uchafu chafu hivi. Hapa ndio kuna pesa. Ukishapanda miti yako hapo, ukishapalilia tu mara moja mbili, unaiacha, unaenda shughuli zako. Na hata kama unafanya kazi katika miji fulani, uko pengine katika miji kuu ya nchi yako ama uko mbali na kwenyu, unaweza hakikisha yale mashamba ambayo hayafanyi vizuri, weka miti pale, imee. Ikishamea, ikifika ile wakati ambapo unaweza vuna, wewe kata miti, vuna pesa. Kata miti, vuna pesa. Na pia unaweza tumia miti kama njia moja ya kuwekeza pesa ambayo pengine utatumia wakati wako wa kustaafu. Hiyo pia tushaongea katika channel hii, umuhimu wa kuwa na shamba na umuhimu pia wa kupanda miti. Ukipanda miti, tuseme umetumia katika hata nusu eka hivi, umepanda miti ambayo pengine miti kama, tuseme umepanda miti kama miguu kama 500 hivi. Na baada pengine miaka 5 ama miaka 10, mti mmoja utakuwa unauza kati ya shilingi 3,000 na 5,000. Ukipiga 5,000 mara 500 utakuwa na pesa ngapi? Utakuwa na pesa mzuri, pengine ukiwa katika hali yako ya kustaafu unaweza tumia ile pesa kujikimu nayo bila wasiwasi wowote. Sasa kitu tunajaribu kusema, miti ni pesa na inafaa tuchukue jukumu la kutaka kujua tunaweza badilishaje mtazamo wa kuangalia miti kama ni mahali ambapo tunaweza pata mapato na kujiendelesha kimaisha. Nikimalizia, kuna baadhi ya biashara ambayo yanaweza tokana na upanzi wa mti, na nitaendelea kusisitiza hapa, kupanda miti ni jambo la maana kabisa. Hata kama hauna ile mali ambayo unaweza wachia watu wako, pengine ukiwa umekufa ama bahati mbaya uamue kwenda kumtembelea Mwenyezi Mungu mapema, ni mali ambayo pengine unaweza wachia watu wako pia wanaweza kufaidika nayo. Ukipanda pale miti na wewe pengine umetangulia katika njia za haki, wale watakaobaki watakuwa na furaha kusema, huyu mtu wetu alitusaidia akaweka miti hapa na tunaweza uza tukapata pesa. Sasa baadhi ya biashara ambayo unaweza anzisha ukiwa umepanda miti ama ukiwa na lengo la kufanya miti ikuongezee mapato. Biashara ya kwanza ni kuuza makaa. Makaa hutumika kwa upishi na miti hukatwa na kuchomwa, na ukiangalia katika wakati huu wa kiuchumi, makaa gunia moja ni bei ghali kabisa, na kama unaweza kuwa na huo uwezo Wa kukata mti na kuchoma makaa, utakuwa unapata pesa zako bila wasiwasi wote. Unaweza uza kuni, ukitembea katika yale masoko vijijini ama kijijini pale, utapata mtu akikata kuni tatu hivi, anauza shilingi 20. Ni fupi tu tatu shilingi 20. Unapata pengine ukikata mti mmoja inaweza kupatia pesa mzuri ambayo unaweza jikimu nao kimaisha. Sasa kuna biashara ya kuuza kuni na biashara ya kuuza makaa inaweza tokana na upanzi wa mti. Biashara ingine ambayo inalingana na kuuza mti ni kufanya ile biashara kusafirisha mti. Unaweza nunua lori yako ikusaidie kusafirisha mti, na hapo utakuwa unajiendeleza kimaisha. Unaweza kuwa kazi yako tu ni kwenda kwa wana wakulima, unabeba miti yao unawapelekea kwa wale ambao wanauza kwa ujumla. Ama kuna pia biashara ya kuuza matunda. Ukipanda miti unaweza jukumika kuuza matunda ama kusafirisha matunda, matunda kama ya mwembe, machunga, avocado. Tuseme tu miti ikipandwa, baadhi ya miti nyingi huwa zinasaidia sana kuendelesha biashara katika jamii. Kuna pia biashara ya kuuza mbao, wale ambao wanauza mbao ambayo inatumika na waseremala ama wajenzi. Ni biashara ambayo pia imenoga sana katika miji ama vijijini. Sasa unaweza kuwa unapata jukumu la kwenda kununua miti kwa wale ambao wamepanda miti na ukapasua na ukaenda ukauza pale kwa timber yard yako. Na pia biashara pia ya kupasua mbao pia, wale ambao wamenunua hii power saw. Unapata miti ina kazi nyingi sana, inafungua njia kazi nyingi sana na watu wanaweza faidika. Kuna pia biashara ya kufuga nyuki, na hii pia inaweza saidia sana sana yale makundi ya chama huko vijijini. Wanaweza amua wakishapanda miti kama ni eka 2 ama eka 3, watafute mizinga ambayo wanaweza fuga pale nyuki kabla miti yenyewe kuiva na wauze. Wanaweza kuwa wanavuna pale asali na kuuza na wanaweza faidika sana katika hali yao ya kifedha. Na pia kuna biashara ya kuuza maua, yale maua yanayotumika kwa masherehe ya harusi, matanga ama sherehe mahali popote, na watu wanaopenda maua wananunua kwa pesa nyingi sana. Na biashara ya mwisho ni miche. Nilisema hapo mbeleni, unaweza anzisha biashara ya kuuza miche na ukapata kutengeneza pesa nyingi sana kutokana na miche, kwa sababu miche utakuwa unauza kwa bei rahisi na watu wengi wanaweza nunua hayo miche na kupanda miti. Utakuwa pia umerahisishia kazi wale ambao wanatamani wapande miti. Tuseme kwa mfano, mimi nikiwa na eka 3 mahali, naweza enda tu pale mahali ambapo wanauza miche na nunua, napanda, naenda zangu mjini na kuendelea na kazi yangu. Na baada ya miaka 5 mi pale nimevuna, nikishavuna tena naweza nunua tena miche ingine tena nikapanda. Ni biashara ambayo inaweza noga kabisa na watu wanaweza tengeneza pesa kutokana na hii hali ya kuvuna pesa kutoka kwa mti. Kwa hiyo nakushukuru, najua unaweza chukua jukumu lako, na kama hukuwahi fikiria jambo kama hili, kuanzia leo ukiwa na shamba imelala tu mahali, tafuta jukumu la kwenda kuweka pale miti, wacha pale pakuwe msitu. Msitu yenyewe inaweza saidia hata mazingira. Huku unangoja kukata miti na mazingira pia inahifadhiwa na hiyo msitu. Sasa ukiwa na mwenzako pia ako katika ile hali ya kukaa tu ati hana kazi na kuna shamba mahali, anaweza panda miti ama anaweza nunua miti akapasua akaanza kuuza. Biashara ya miti ni biashara ambayo imenoga sana. Na nitarudia hapa pia kusema bora ama mradi watu watakuwa wanazaliwa, bora watu watakuwa wanaongezeka katika dunia, biashara ama mahitaji ya kuwa na kuni, mahitaji ya kuwa na makaa, mahitaji ya kuwa na mbao itaongezeka, na inamaanisha hii biashara haitawahi kufa milele. Sasa nimekupatia changamoto msikilizaji wangu, nimekupatia changamoto mtazamaji, chukua jukumu lako, uanzishe njia mbadala ya kupata mapato katika maisha yako, na sio tu lazima uangalie kitu kimoja cha kukuongezea mapato. Tena tukutane tena katika darasa letu lingine la ulinzi wa mali na mambo ya kifedha. Iweke papa hapa. Asante.